Jitahidini sana muwe mnacheki zile pipe za intercooler pamoja na niseme intercooler au charged cooler. Na kwa hii gari GD zinakuja na kitu kinaitwa charged cooler, sio ile air to air intercooler kama tulivyokuwa tumezoea kwenye KD. Hizi zenyewe zinatumia water to air intercooler. Sawa? Kwa maana gani? Utagundua ukifungua bonnet ya gari kuna kidudu fulani kidogo kama cha bati hivi kipo kwenye katikati ya engine. Kile ndio charged cooler. Sehemu ambayo zamani ilikuwa inakaa intercooler, sasa hivi kuna kitu cha charged cooler. Sasa hapa na kitu, kuna point nyingine ambayo itabidi sana ni make vizuri watu mnisikilize. Hizi gari sio za kuweka maji wazee kwenye coolant. Sijui eti wewe kwenye radiator sijui mimi natumia maji. Don't do that. And the reason nakwambia usifanye hivyo ni kwa sababu maji utakao kwenye radiator yanatakiwa pia yakapoze nini? Hewa ambayo inatakiwa iingie kwenye engine iliyovutwa na turbo. Sawa. Sasa the problem with maji ni kwamba maji boiling temperature yake ni 100 degrees centigrade, si ndio? Yanachemka. Hewa ambayo inavutwa kwenye turbo inakuwa so hot, inaweza kafika mpaka degrees 150. Sawa. Na kwa sababu inakuwa so hot haiwezi kaingia kwenye engine ikiwa na 150 degrees centigrade kwa sababu inakuwa less dense. Kwa it has to go through the charged cooler ambayo ndio hiyo intercooler. Sawa. Hasa kama mtu unaweka maji ambayo maji na yenyewe yanapata moto haraka, hayawezi kwenda kupoza ile hewa vizuri. Sawa? Lakini ukitumia coolant, coolant ina boiling temperature kubwa up to 300 degrees. Sawa? Kwa maana hiyo ina uwezo wa kuhold temperature muda mrefu. Kwa kama unakuwa unatumia coolant pia unakuwa upo kwenye position nzuri ya kupoza ile hewa inayokuwa inaingia kwenye gari yako. Kwa sababu coolant inakuwa ina uwezo wa kufanya nini? Wa kupoza kitu vizuri zaidi. Kwa to avoid sana kutumia maji kwa sababu maji yana boiling temperature kubwa, tutumie coolant. Hii ni crucial jamani. Kwa sababu hii ni domino effect, zinakuwa zipo connected. Utatumia maji, gari itatembea ndio, lakini kidogo kidogo utaanza kuona gari performance yako inapungua. Performance inapungua kwa sababu gani? Turbo inafanya kazi kubwa ya kuvuta hewa vizuri iingie kwenye engine, lakini ile hewa haipozwi. Isipopozwa vizuri ile hewa, that means inakuwa iko less dense, inakuwa na oxygen chache. That means wewe unaingiza hewa ndani ya engine ambayo tayari ni ya moto. Engine yenyewe tayari ni ya moto, hewa inayoingia ni ya moto. Sasa maji uliyoweka yenyewe hayapozi vizuri engine. Kwa mwisho wa siku una run engine ambayo inakuwa ina very high temperature, lakini efficiency yake ni ndogo. Huko ni kujichezea, yani big time, ni kujichezea big time.